Niwapongeze sana wote ambao wametimiza leo mwezi huu wa tatu, wameongeza umri wao kuwa wana birthday umri huu, naambiwa watu 14. Hongereni sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuendelea kuwalinda, kuwatunza, na bado tunawatakia pia afya njema na maisha marefu zaidi. Ndugu zangu, niendelee kushukuru katibu tawala kwa kuendelea kuandaa shughuli hii ambayo sasa nilipokuwa naangalia mwezi huu nikafurahi, nikaona tunaanza kwenda kwa mwezi mwezi. Na hapo katikati tulikuwa tunaruka kwa nakuta birthday za waliozaliwa mwezi hii na hii, yani miezi miwili au mitatu inaungana. Lakini nilipoona mwezi wa tatu naona imefanyika kwa mwezi halisi, hamna kiporo. Na hiki ndio ambacho tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo nikupongeze, lakini niendelee kuwapongeza kwa kuendelea kuiboresha siku hii. Leo tumesikia kuna elimu ya hii mtandao. Bahati nzuri asubuhi tunataka kuongea umuhimu wa wafanyakazi hawa, kila mtu kujishirikisha kwenye teknoloji. Jamani, dunia ndiko inakoelekea. Usipotaka kuifuata itakuacha nyuma, alafu kila kitu kitakuwa kinakuudhi, kwa sababu ukienda kwenye ofisi asema ingia kwenye mfumo, utakuwa unashikwa na hasira. Kumbe wewe mwenyewe tu hujajifunza. Kwa hiyo hamna namna ya kuepuka matumizi ya TEHAMA. Ni muhimu kila mtumishi aingie kwenye TEHAMA. Bahati nzuri sisi tuko serikalini ambako ndiko ya machampion sasa wa matumizi ya TEHAMA. Niendelee kutoa shime, nimefurahishwa na somo la leo, lakini niendelee kutoa shime. Serikali yetu na mifumo mingi, jishirikishe tu mwenyewe ili uwe sehemu ya kujua mambo yanayoendelea duniani au uwe sehemu ya dunia. Kila kitu siku hizi kinapelekwa kwenye mtandao. Niwapongeze kwa kuamua kuweka somo hili kama somo mahususi, lakini pia niwapongeze kwa kuongezea nyama au kwa kuiongezea shamra hii siku kwa kusema kuwa sasa hivi na mti wangu birthday yangu imeunganika na hii siku. Kwa hiyo wanapanda miti siku hiyo. Kwa kusema ni kwamba muhimu pamoja na mti huo ukipanda, hebu take interest mwenyewe ya kuupitia pitia kwa mti wangu uko salama. Sipande ukapotea tu kangoja utapopewa mwingine mwaka kesho, maana tukiendelea kuwa wote mwaka kesho utapewa mwingine tena wa birthday yako. Sasa kisha mwaka jana ulioupanda umekuwa na mwaka huu ukue na mwaka kesho ukue. Mimi mwezi huu wa tatu tumekuwa na matukio mengi, matukio ya kitaifa, lakini tulikuwa na wiki ya wanawake ambako tumetusikia wanawake tumesema mambo mengi sana kwenye wiki yetu. Kwa hiyo ni mwezi ambao tunazo kumbukumbu nzuri tunazikumbuka tunapozungumzia watu waliozaliwa mwezi huu wa tatu. Niendelee kuwaomba watumishi kuwa Wanadodoma wanatutegemea, wanategemea sisi ndio tutaondoa umaskini wao, sisi ndio tutawaboresha kwenye afya, kwenye elimu, sisi ndio tutahakikisha wanakaa kwa amani na utulivu, na watu wenyewe ndio sisi hapa wa mkoani, hamna watu wengine. Hao wengine wote wa mawilayani mnategemea sisi tunawaambia kitu gani. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake jioni anao mchango mkubwa kufanikisha malengo yetu ya mkoa, lakini matamanio ya wananchi wa Dodoma, lakini matamanio ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hapa Dodoma na watu nimewaweka, nategemea Dodoma itakuwa vizuri kwa sababu yuko Eda pale atakuwa anafanya kazi yake vizuri, si yuko nani Ismaili kule atakuwa naye anajituma na hivyo vitu vingine. Kwa kila mtu akijiona hivyo na akijua wajibu wake, tutaendelea kufanya vizuri, japokuwa hata sasa tunajitahidi tunafanya vizuri, lakini kila siku tunao uwezo wa kuimarisha pale tulipofikia.